Kuna haja sasa ya kutizama akhlaqi, kutizama tabia na maadili katika levo ya dola, katika levo ya kimataifa, na wala si katika hatua ya mtu mmoja mmoja. Kuna mambo ya kimaadili leo hii duniani yanayomhusu mtu mmoja mmoja, lakini yanatokana na ushawishi wa tabia za madola mbalimbali. Kwa hivyo leo hii kuna aina fulani ya maisha ambayo si ya kiakhlaki, tunahisi kwamba tunalazimika tuishi maisha hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa kidunia unaotawala siasa ya dunia, uchumi wa dunia, unaotawala utamaduni wa dunia. Tunalazimika na sisi kuonekana na kufanana hivyo. Kwa hiyo kuna haja ya kujadili hayo. Kwa mfano, kuna haja ya kutizama uhusiano baina ya siasa na akhlaqi. Je, hakuna uhusiano baina ya akhlaqi na siasa? Kama dunia imejengeka katika misingi ya kwamba ili uwe mwanasiasa mzuri lazima uweke maadili na tabia njema pembeni. Kwa hivyo swala hilo linatuhusu sana kulizungumza. Na Uislamu unasema nini? Suala ni kwamba je, hakuna uhusiano baina ya uchumi na maadili? Ikiwa kuna uchumi ambao hauamini juu ya maadili, bali unaamini kwamba katika masala ya kiuchumi kinachotizama ni maslahi tu, hapatizami masala ya maadili na tabia njema, ndipo pakasemwa kwamba hakuna rafiki wa kudumu wala hakuna adui wa kudumu, bali kuna maslahi ya kudumu. Kwa sababu kuna mfumo ambao unataka kutuvalisha miwani ya kuona kwamba penye maslahi hapana maadili, kinachotizamwa ni yale maslahi. Penye maslahi hapana urafiki. Kama rafiki yako anaweza kufikia mahala akatishia maslahi yako, ule urafiki na ufe. Suali jingine, je, masala ya amani na utulivu hayana uhusiano na maadili? Kama yana uhusiano na maadili, Uislamu unasema nini? Kutokwepo kwa usalama na amani si zao la kuvunjika kwa maadili? Je, unatizama amani katika level gani? Ya eneo unaloishi tu, au la nchi unayoishi, au la ulimwengu kwa ujumla? Je, vita vilivyoanzishwa duniani vilikuwa kwa ajili ya maadili au vilijengeka kutokana na misingi ambayo si ya kimaadili, si ya kiutu? Hilo nalo ni muhimu sana kutazama. Kwa hivyo mimbari ya Waislamu badala ya kujadili tu akhlaki kwa mtu binafsi, palitakiwa wamurike akhlaki na uchumi wa dunia, akhlaki na siasa ya dunia, akhlaki lakini vile vile na amani na usalama duniani.